Sura ya 14 mstari ule wa 34. Neno la Mungu linasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Tarudia kusoma tena. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Wapendwa, katika somo hili ambalo Mungu ametupa siku ya leo, tutaangalia mambo saba na kwenda taratibu ili upate kufuatilia kile ambacho Mungu atatufundisha kupitia neno hili. Ndugu zangu, nianze kwa kusema kitabu cha Methali na ambacho tumezoea kukisoma ni kitabu kilichoandikwa Mfalme Sulemani. Na hii mnafahamu Sulemani ni nani? Kitabu hiki wataalamu wamekiita kitabu cha hekima, kitabu ambacho kinafundisha uadilifu, kitabu ambacho kinafundisha maisha tu sio ya kawaida, lakini ni kitabu kinachotufundisha maisha ya kumpendeza Mungu na kuishi jinsi Mungu anavyotaka, lakini namna ya kuishi kama sisi tunavyoishi sisi kwa sisi na jinsi ya kutendeana. Ndio maana kitabu hiki kimeitwa kitabu cha hekima. Kutoka hicho kitabu cha hekima ndipo linapozaliwa neno hili linalosema haki. Haki huinua taifa. Na kichwa kinachotuongoza wiki hii ni kile kinachosema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Sasa kabla hatujafika mbali, tujiulize haki ni nini? Zangu, haki ni neno la kisheria, lakini katika maana ya kawaida haki maana yake ni uadilifu. Haki ni usawa. Haki ni uaminifu. Lakini haki ni maisha yanayopatana na mapenzi ya Mungu. Kwa maneno hayo tunaweza kusema haki ni hiyo. Ndugu zangu, taifa linainuliwa si kwa nguvu za kijeshi na wala sio kwa nguvu za kiuchumi, lakini taifa linainuliwa kwa kiwango au kwa wingi wa watu wanaotenda mambo kwa uadilifu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nirudie hiki kitu kiingie, na nitakwenda taratibu hapa kila mtu ajue. Taifa haliinuliwi na uchumi wala haliinuliwi na watu wengi, lakini taifa linainuliwa na kiwango cha uadilifu kinachotendwa katika taifa. Lakini pia haki inainuliwa katika taifa pale kiwango cha wacha Mungu wanapoongezeka katika taifa, ndipo taifa linainuliwa. Ndugu zangu, sote tunafahamu jinsi ambavyo Mungu ametubariki sana katika taifa letu. Zangu, katika taifa letu Mungu ametubariki.
Mungu ametubariki, hakuna tusichokuwa nacho. Maana kama ni madini tunayo, kama ni ardhi tunayo, lakini pia kama ni misitu tunayo, kama ni maji tunayo. Pengine leo kwa hayo machache niliyosema, tusingekuwa na sababu ya kuwa ombaomba kwa jambo lolote lile. Sisi tumebahatika kusafiri kwenye nchi za wenzetu, kwenda nchi za Ulaya, lakini tumekwenda nchi za Asia. Nilikuwa namsimulia mtu jana, kiongozi katika nchi hii. Mimi nimepata nafasi ya kwenda Israel karibu mara tatu. Israel ni kanchi kadogo, kama ni kakubwa sana ni sawasawa na mkoa wa Kilimanjaro, wala nisingesema ni sawa na mkoa wa Tabora. Lakini kwa sababu ya umakini na uadilifu wake wa watu wake, taifa lile ni taifa lenye nguvu, ni taifa ambalo hata nchi za Kiarabu zikiungana zote haziwezi kuliweza ile taifa. Wale uchumi wao wanategemea kilimo, na sio kilimo kama hiki cha kwetu cha kusubiri mvua, kilimo cha kunyweshea. Na ardhi yake si kama hii ya kwetu hii. Sehemu kubwa ya Israeli ni jangwa. Lakini mahali pengine pengi wamepabadilisha, wanafaa kwa kilimo, wanauza matunda kwa siku, kwa mwaka mzima na kwa dunia nzima, na mboga mboga. Ndugu zangu, sisi tuko nyuma, na sababu yake ni kwamba kiwango cha uadilifu na roho ya kumhofu Mungu haipo, haipo. Badala yake katikati yetu roho ya wizi.
Gain a master's degree whilst you study ACC.
Shamiri. Kila mara tunasikia kwenye taarifa kiwango cha fedha kilichoibiwa, watu wanaiba. Mtu anapewa kusimamia kitu, badala ya kutusaidia anaiba. Sisi tumekuwa nyuma kwa sababu ya roho ya rushwa imeshika mizizi kwa kiwango ambacho sasa hatuthubutu kuchagua viongozi na kutoa rushwa. Na mimi najiuliza kwamba hivi kiongozi anayetoa rushwa akimaliza kutoa rushwa na akapata hiyo nafasi, hivi atakuwa na kazi ipi? Ya kurudisha pesa alizozitumia kwa kuwaonga watu au kututumikia sisi? Lazima atumie muda wake mwingi kurudisha pesa. Na ndugu zangu, kama mnaona, utagundua siku hizi nafasi hizi za kisiasa zimekuwa kama biashara. Mtu unasikia anaacha kazi ya ualimu, kufundisha watu, anakimbilia kule kwenye siasa. Kwa nini? Anajua atapata hela. Mtu yuko tayari kutumia mabilioni kuhonga watu ili apate nafasi. Atakuja hapa atatuambia, "Oh, mimi niko tayari kuwatumikia yeye," na maneno mengi chungu nzima na kadhalika, lakini kwa kweli ni biashara. Ndugu zangu, katika taifa letu tumeshuhudia matumizi mabaya ya nafasi na kukosekana kwa uzalendo. Mambo haya na mengine yamepunguza Yamesaidia kupuuzwa kwa haki na kutufanya sisi Watanzania kuwa wasindikizaji katika mambo mengi. Haki imepuuzwa. Leo unakwenda hospitalini ili uhudumiwe, lazima tutoe kitu kidogo. Ukitaka jina lako liitwe mahali fulani, watu wanakuangalia kwenye mikono, umetoa nini? Ndugu zangu, tabia hii ya namna hii imefanya haki iondoke na hivyo dhambi kutawala katika maeneo mengi. Na unajua, kwa kuwa Mungu wetu ni wa haki, Mungu ameondoka katika mambo mengi katika taifa letu. Ndugu zangu wapendwa, mfano wa Sodoma na Gomora, kama wangekuwepo hata watu 10 tu ambao wangetenda mambo kwa haki, basi Sodoma na Gomora ingepona hukumu. Lakini kwa sababu hawakuwepo, ndio maana wameangamia. Ndugu zangu, nataka kusema nini hapa? Nataka kusema tukipuuza haki kwenye taifa letu, na leo somo la leo linahusu taifa, sio familia, taifa. Tukipuuza haki katika taifa, taifa letu litaangamia. Na hata sasa mambo mengi yameshindikana katika taifa hili kwa sababu ya kupuuzwa kwa haki na kupungua kwa watu wenye hofu ya Mungu. Badala yake rushwa, wizi, utekaji, kupotea kwa watu ndiko mambo yanayotawala siku hizi. Na unajua watu wamebaki kuiba tu amani. Na nataka niwaambie ninyi watu wa Mungu, amani ni tunda la haki. Kama haki haitendwi na amani haipo. Hata kama watu wamekaa kimya, lakini kimoyomoyo wanaumia. Lakini haki ikitendwa, kila mtu akasimama na kutenda haki, amani itakuwepo, furaha itakuwepo katika ngazi zote, iwe ni kwa familia, iwe ni kwenye jamii, kwenye kijiji, kwenye kata, kwenye wilaya, kwenye mkoa, kwenye taifa. Ndugu zangu, haki imekosekana, na kwa sababu hiyo kiwango cha uadilifu kimeshuka sana. Na ndio maana leo watu hawaoni aibu kuiba. Hawaoni aibu kuiba. Unasikia mtu amepewa nafasi ya kuongoza ofisi, kitu cha kwanza anachofikiri, anaanza kufikiri kuiba. Wala afikirie hata atahudumiaje watu, anaanza kuiba. Na mambo haya, ndugu zangu, yanaleta aibu. Wewe fikiri mtu amekwenda hospitalini, anahitaji kutibiwa, lakini badala ya kutibiwa, ili atibiwe, anaombwa rushwa. Na siku zote tunafahamu, ndugu zangu, hospitalini ni mahali pa faraja sana kwa mgonjwa. Ni faraja, lakini badala yake anaombwa rushwa ili atibiwe. Aibu. Aibu. Ndugu zangu, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Neno la tatu ni dhambi. Hili linalosema dhambi ni aibu. Ndugu zangu, dhambi ni kukosa shabaha. Dhambi ni kupotoka. Dhambi ni kuacha misingi imara ya neno la Mungu. Na ndugu zangu, kule kukosa shabaha na kupotoka Poteza heshima ya taifa na watu wake. Ndugu zangu, napenda niwarudishe nyuma kwa kusema taifa letu huko nyuma lilipata heshima sana, pata heshima kubwa kabisa. Nyinyi mnafahamu kwamba taifa letu la Tanzania limeshiriki sana katika harakati nyingi za kukomboa mataifa mengine. Nafahamu kabisa. Na Tanzania iliitwa kitovu cha amani, utulivu. Na watu wote waliokuwa na matatizo kwenye nchi zao walikuja Tanzania, walikuja kukaa. Kwa nini? Kwa nini taifa letu lilipata heshima? Nakumbuka kule nyuma pata nafasi ya kwenda Israel kwa mara ya kwanza. Nilikuwa nazunguka kwenye jiji la Yerusalemu, kanunua vitu kwa kutumia shekeli, wanatumia shekeli na euro, sio dola sana. Kajikuta nimeishiwa na shekeli, lakini nimeishiwa na euro. Kwenda kwenye duka moja, nataka kununua kitu, nikamwambia sasa hela zimeisha. Imeisha. Sina shekeli na sina tena euro. Yule mwenye duka akaniuliza, nazo fedha za Tanzania? Nikamwambia ninazo. Akaniambia leta. Fanya mahesabu yake kalingana na kile kitu ambacho nanunua. Akaniambia nunua kwa fedha za Tanzania. Kanunua. Yule mtu akaniambia, ukisikia Tanzania tunaheshimu kupita kiasi. Kwa nini heshima ambaye Mungu ametupa katika taifa hili? Lakini mara nyingine pokwenda Israel, siku moja tukaambizana, hebu twendeni tukale nje ya mji kidogo. Pokuwa tunatoka, nikawaambia wenzangu kila mtu achukue pasipoti yake kwa sababu tuko kwenye nchi ya ugeni. Wengine wakapuuza, lakini wengine wakasema okay, ngoja tuchukue. Tulipofika kwenye mgahawa, mimi nimeteremka na kwenda kuuliza kwamba kuna nini. Hao wengine wamechelewa kuteremka kwenye gari, wameteremka tu wakakamatwa, wako chini ya ulinzi. Niliporudi nikakuta wote wako chini ya ulinzi. Nikauliza kulikoni? Wale walivyo na roho ya uzalendo kwa nchi yao hawataki mchezo. Kila mtu Israeli ni askari. Wakasema hawa ni nani? Tena wakaniuliza na wewe ni nani? Nikatoa document zote, nikasema mimi na hawa, na mimi ndiye nilikuwa kiongozi wa msafara. Nikasema mimi na hawa ni wa Tanzania, tumetoka Tanzania. Yule kiongozi wa wale maaskari akasema kama mnatoka Tanzania sina maneno, Watanzania ni watu wema, ni watu ambao tunawapenda, naomba muendelee na safari yenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nayaeleza haya ili mjue jinsi ambavyo sisi kama taifa tumepata heshima. Lakini sasa heshima ambayo tumepata inaanza kupotea kidogo kidogo kati yetu sisi, ni mbele ya mataifa, lakini pia mbele ya Mungu. Sababu yake ni nini? Ni kukumbatia dhambi na kuacha misingi imara ya neno la Mungu na misingi iliyojengwa na waasisi wetu waliotutangulia. Mungu atusaidie ili tupone. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie ili tupone. Ndugu zangu, tunafahamu sote kuwa taifa la Israeli wakati wa Mfalme Daudi na Sulemani liliinuka sana kwa sababu ya haki. Lakini baada ya kuacha haki, taifa lilianguka.
Pata aibu na Mungu akakaa pembeni. Neno linasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu. Fikiri leo, fikiri leo, watu wa Mungu, fikiri leo kwamba sisi Watanzania, mimi sijui kama tunaweza kuelewa hiki kitu tunachokisema. Nataka niwaambie watu wa Mungu, sisi Watanzania na nchi yetu ni tajiri. Kama mjapata kujua, ni tajiri. Hakuna mahali popote duniani panapouzwa madini ya Tanzanite isipokuwa ni hapa Tanzania. Yanapatikana Arusha na sio mahali pengine. Lakini leo wanaouza madini ya Tanzanite kwa wingi ni Wakenya na Wahindi. Sisi tumeshangaa. Mniambie ninyi mlioko hapa, kwa sababu mnafahamu. Mniambie sasa hivi ukienda dukani ni vitu vingapi vilivyoandikwa made in Tanzania utakutana navyo? Hata kibiriti. Miti. Lakini haya yote tunakosa kwa sababu ya kukosekana kwa uadilifu na uaminifu. Taifa lile ambalo limepata heshima, sasa tunaishi kwa aibu na tunabaki kuwa omba omba. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mimi nataka niseme ndugu zangu, kila mtu anapofanya maombi ya kwake, moja kati ya mambo ambayo utahitaji kuombea ni kuliombea taifa la Tanzania. La taifa la Tanzania, mahali ambako Mungu ametupa kuishi. Leo tusingekuwa na sababu yoyote ya kuteseka kwa namna yoyote. Tusingekuwa. Nilikuwa namwambia mtu mmoja hapo, ukiinua tu kilo 10 ya dhahabu ukaweka pale benki kuu, ni pesa nyingi ajabu. Na ukanda wote huu wa Wasukuma, Shinyanga, wapi huku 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 ni madini tele. Mpaka Mara ni madini, mpaka Serengeti kule ni madini. Lakini nataka nijiulize kwamba hivi wanaofaidi hayo ni akina nani? Ni sisi au wengine? Basi kama haki ikitendwa, matokeo yake ni nini? Ndugu zangu, haki ikiwepo inaleta amani. Haki ikiwepo ikitendwa inaleta mshikamano. Haki ikiletwa inaleta baraka na maelewano katika taifa. Hayo yote ni matokeo ya haki. Haki ikitendwa, amani inakuwepo. Haki ikitendwa, Mungu analibariki taifa. Wajibu wetu kama kanisa ni nini? Wachungaji mlioko hapa mnisikilize. Wajibu wa kwanza ni kufundisha na kushikilia viwango vya haki. Hiyo ni wajibu wa kwanza, kufundisha. Fundisha hawa washarika wetu hawa wasihongwe, haki yao isinunuliwe, kura zao zisinunuliwe. Kwa nini nilazimishwe jamani kumchagua mtu ambaye siye? Kwa nini? Kwa nini niongozwe kumchagua mtu ambaye simpendi? Huko ni kuingilia uhuru wa watu. Kazi yetu kama wachungaji na kama kanisa, tuwafundishe watu wafahamu maana ya haki na kushikilia viwango vya haki. Hilo la kwanza. Wajibu wetu kama kanisa na kama wachungaji na viongozi Kukemea dhambi katika ngazi ya mtu binafsi na hata taifa. Kuna watu wanaogopa kukemea dhambi. Bwana asifiwe. Hata kama kwa kufanya hivyo, hata kama kwa kufanya hivyo itatugharimu maisha. Biblia inasema hatukuitwa tu kumwamini Bwana Yesu, lakini tumeitwa kuteswa, kufa pamoja naye.
Amina.
Mimi naona watumishi wa dhambi inatendwa wanamumunya mumunya tu. Rushwa inatembea, watu wanamumunya mumunya maneno tu. Na wengine wanaanza kwa raia wanasema, unajua na hivi, haya ni makosa tu yanafanywa na mtu wa kawaida. Ndio kazi tuliotumwa kuja kufanya kama kanisa. Na wauliza watu wa Mungu eti mlioko hapa watumishi, ndio kazi tuliotumwa kuja kufanya kama kanisa hapa?
Hapana.
Kazi ya kanisa ni kukemea dhambi, tena kwa nguvu zote. Najua hautapendwa na unajua watakuteka. Usije ukafikiri mchezo, watakuteka. Mimi ni miongoni mwa watu wanaokemea kemea sana haya mambo kwa sauti kubwa. Na mtumishi mmoja juzi akanipigia nikiwa Dar es Salaam, akaniambia, Baba Askofu, bado tunakuhitaji. Nikamwambia kwa hiyo. Akasema, hebu punguza kidogo. Nikamwambia nipunguze nini? Pua, kichwa au kitu gani? Akasema punguza maneno kidogo. Hao jamaa unawasema kwa ukali. Nikamwambia ili nani awasemeshe? Akasema ni sawa baba askofu, lakini tafuta namna ya kusema. Unajua nataka kusema nipake mafuta. Ndugu zangu, rushwa ni rushwa, uzinzi ni uzinzi, kuiba ni kuiba.
Amen.
Haina mbadala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nataka kusema rushwa ni rushwa, na ikitokea siku tunabadilisha rushwa kwa zawadi, uwe na hakika tumepotoka. Rushwa ni rushwa, uzinzi ni uzinzi, wizi ni wizi. Hapana lugha mbadala na hiyo. Na sisi tutakuwa salama tu kama watumishi wa Mungu, kama watu ambao wanamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, na hawa ambao Biblia inasema ni chumvi na nuru ya dunia. Tutakuwa salama tu tukifika mahali tukisema hii ni dhambi
Amen.
na hatutashiriki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi vitu vya kupewa pewa, ndugu zangu, hivi hivi vya kupewa lazima tuwe waangalifu nao. Na nataka niseme watumishi wa Mungu walioko hapa. Paulo amesema hivi, sikumlemea mtu awaye yote. Mikono yangu ilitumika kwa kazi kwa ajili ya mahitaji yake mwenyewe na wale waliomtegemea. Paulo alikwenda kuhubiri, aliporudi akashona mahema. Kwa nini? Asiibe na asimwaibishe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niseme watumishi wa Mungu mlioko hapa, nenda kahubiri injili, kirudi siku ile ya kupumzika, fanya kazi zako nyumbani, upate ugali wa kutosha, upate kaptura ya kuvaa na soksi na kila kitu, na hivi ili usimlemee mtu yote. Asitokee mtu akakubeua kwa sababu huna kitu cha kula.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mtu hawezi kunibeua mimi. Thubutu. Atanibeua nini? Kwanza kwa umri nilionao hakuna kitu ambacho sijaona dunia hii. Na mke na watoto, na watoto ni wakubwa, na wao wamesoma, wengine wanaoa sasa. Nitaka chakula nalima mwenyewe. Huyu ni shahidi na wengine. Nalima mwenyewe, nafuga na kuku na sijui na kitu, mbuzi, kondoo na kitimoto, sijui na kitu gani. Sasa mtu atakuja kunihonga na nihonga ili nifanyeje? Ananihonga nini hapa? Mwezi wa 10, siku za kupumzika, mtanikuta niko kwenye majaruba ya mpunga.
Amen.
Na mimi na mpunga wa kunitosha mpaka 2027. Kwa hapo nyumbani. Na jambo la tatu, ndugu zangu, uchaguzi wa haki huinua taifa na kuleta mshikamano na maendeleo endelevu katika taifa. Uchaguzi ukifanyika kwa haki, yule wa kushindwa akashindwa kwa haki, yule wa kushinda akashinda kwa haki, tunashikamana wapendwa, tunashikamana.
Makundi yanaondoka, tunakuwa pamoja kama Watanzania. Ndugu zangu, mimi nataka niseme kama kuna kitu cha kujali tunapozungumza juu ya habari ya taifa ni swala la Utanzania wetu. Unajua hatuna nchi nyingine, ni hii. Tunaporuhusu wahuni na wezi wanaoiba na kutumia madaraka vibaya, tunapowaruhusu katika ngazi zote, tunapowaruhusu, uwe na hakika taifa letu linaangamia. Na usifikiri wewe unasema mimi ni mambo ya watu hawa, mimi sitaki kusema, na wewe hautapona. Na wewe hautafanyaje? Hautapona. Kwa nini? Ngalawa ambayo sisi sote tumepanda inaanza kutobolewa. Na kwa kadri tunavyokaa kimya, tunaruhusu vitendo viovu na uvunjifu wa haki utawale kwenye taifa. Mungu anakaa pembeni. Mungu anakaa wapi? Pembeni. Na Mungu akikaa pembeni, tumeangamia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndugu zangu, namalizia jambo la saba, ujumbe mkuu tunaopata katika neno hili. Napenda niseme mambo matatu muhimu. La kwanza, matatu au manne. Huu ni ujumbe natamani uende nao nyumbani. Ujumbe namba 1 ni hii ya kwamba taifa letu litainuliwa kwa haki, sio kwa nguvu ya kijeshi wala teknolojia. Litainuliwa kwa haki. Ndio ya kwanza. Lakini ya pili, ndugu zangu, dhambi hushusha hadhi na heshima na kuleta aibu. Na kwa ajili hii, kanisa, watumishi wa Mungu, Mkristo yeyote, tuwe mstari wa mbele kukemea dhambi na kuhakikisha kwamba sisi sio sehemu yake. Jambo la tatu, naomba tufahamu ya kwamba hatima ya taifa imo mikononi mwa maadili na uadilifu wa wananchi na viongozi wake. Wananchi wakiwa waadilifu na waaminifu, viongozi wakiwa waadilifu na waaminifu, taifa litapona. Taifa litapona, watu wake watapona. Biblia inasema watu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kutubu, Mungu atafanyaje? Atashuka na kufanyaje? Na kuiponya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, kanisa na watu wa Mungu ni chumvi na nuru ya taifa. Na kama ni ndivyo, basi ni lazima kanisa na watu wake litamani kuishi maisha ya uadilifu na kukemea uovu wakati wote kwa nguvu zote, ili nuru ya Kristo iendelee kuangaza katika jamii iliyoparaganyika. Kanisa liwe mstari wa mbele. Na naposema kanisa, na maana ya sisi wote wote kabisa, na watumishi mlioko hapa, msiogope. Hata kama una shati moja moja la kwako, simama, kemea dhambi, kwa sababu wewe umeitwa sio kuwa balozi wa watu, wewe umeitwa kuwa balozi wa Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi wanasema, ninasema kakokando, nasema ama mtu akiniua hapa ni yeye tu anapata shida, kwa sababu nimemwomba Mungu niishi miaka 120 na nusu yake tayari. Nusu ya hiyo tayari, hiyo miaka nimeshaishi zaidi miaka 60 na hiyo nusu tayari, na watoto tayari nao wako huko, kila mtu anakimbizana na maisha yake. Hamna kitu kipya. Atakuwa amenisaidia tu niende kwa baba haraka. Lakini hajafanya kitu kipya hapo. Hata kama una kiatu, pea moja ya kiatu, simameni Kuhakikisha jina la Kristo haliaibishwi.